Imemalizika Augsburg wakiwa mbele kwa goli 1-0 dhidi ya Young Africans, na takwimu ni kama ambavyo unaziona kwenye majaribio, wamebishana majaribio mawili tu, 7 kwa 5, na mengi Young Africans wamefanya dakika za mwishoni mwishoni kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini kwenye conversion rate ama namna ambavyo accurate tuseme, namna ambavyo wamekuwa wakipiga mashuti ambayo yanalenga lango, kuna utofauti. Augsburg wamepiga matano kati ya saba yamelenga lango, wakati Young Africans moja tu kati ya matano ndio ambayo amelenga lango. Takwimu zingine watazigusia wachambuzi zaidi. Karibu sana, jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kibumbu Ramadhani Bunduki pamoja na Godlisten Muro. So far tukio kubwa ni goli. Djigui Diarra amecheza mipira mingi sana ya hatari, amefanya clearance nyingi sana, lakini baadaye amekuja kukubali goli moja. Mapungufu ilikuwa wapi kwenye goli ambalo Young Africans wanakubali mwishoni mwa kipindi cha kwanza, Muro?
Yes, bao la Mads Pedersen, kijana wa Kidenmark. Miongoni mwa vitu ambavyo tulizungumza mwanzo ni wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza mara nyingi. Bundesliga wamepata nafasi hiyo na amefunga bao. Naona eneo ambalo limekuwa na udhaifu ni hapa ambapo wanacheza Mudathiri pamoja na Shoboi. Nafikiri eneo ambalo wanacheza walihitajika kuwa karibu sana, kwa maana ya kupunguza umbali kati ya kiungo na kiungo.